Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Na wakati huu tunaelekea huko katika Mashariki ya Kati, lakini habari hizi zinatoka huko Berlin nchini Ujerumani, ambapo Rais Joe Biden anasema kuuawa kwa kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar kunawakilisha fursa za kumaliza vita huko Gaza. Hii ni katika ziara yake ya siku moja nchini Ujerumani, ambapo Joe Biden, rais wa Marekani, alifanya mkutano na viongozi wa Ulaya kujadili vita vya Ukraine na vile vya Mashariki ya Kati. Rais wa Marekani Joe Biden na hata makamu wake wa rais Kamala Harris wamesema kwamba kifo cha kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar kiliweka mazingira ya kurejea kwa mateka wa Israel na kukomesha vita huko Gaza. Kuuawa kwa Sinwar, mpangaji mkuu wa shambulizi la Oktoba 7 mwaka 2023 ambalo lilianzisha vita vya Gaza na vikosi vya Israel katika eneo la Palestina, kunaashiria mafanikio makubwa kwa Israel na hatua muhimu katika mzozo wa mwaka mzima. Sasa ni wakati wa kusonga mbele, songa mbele kuelekea usitishaji vita huko Gaza. Hakikisha kwamba tunasonga mbele katika mwelekeo ambao tutaweza kufanya mambo kuwa bora kwa ulimwengu wote, Biden aliwaambia waandishi wa habari baada ya kutua huko nchini Ujerumani. Kufuatia mazungumzo ya simu na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kufuatia mauaji haya ya Yahya Sinwar katika ukanda wa Gaza, Bwana Joe Biden amesema kumwambia waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwamba ni wakati wa vita hivi kuisha na kuwarudisha mateka hawa nyumbani. Hivyo ndivyo tuko tayari kufanya. Alipoulizwa ikiwa anahisi matumaini zaidi juu ya kusitisha mapigano, Biden alisema alifanya hivyo na akasema kwamba vita vitamalizika. Natumai hivi karibuni vita hii itaisha kabisa. Biden alisema anamtuma mwanadiplomasia wake mkuu Antony Blinken kwenda Israel katika siku 4 au 5 na kwamba mazungumzo yatajumuisha mipango ya baada ya vita kwa Gaza. Tutalifanyia kazi, ni siku gani baada ya sasa tunawezaje kupata usalama wa Gaza na kuendelea, alisema rais huyo wa Marekani Bwana Joe Biden juu ya kile kinachoendelea huko katika Mashariki ya Kati, hasa katika ukanda wa Gaza baada ya kifo cha Yahya Sinwar ambaye alikuwa mkuu wa kikosi cha Hamas. Baada ya miezi kadhaa ya kuanza na kusimama, mazungumzo ya kusitisha mapigano hayajafaulu na hayajaonyesha dalili za harakati kwa wiki, pamoja na kifo cha Sinwar ambaye maafisa wa Marekani wanasema alikuwa kikwazo kikuu cha mazungumzo nje ya njia. Washington itaongeza juhudi za kusukuma mbele pendekezo la kusitisha mapigano, Wizara ya Mambo ya Nje ilisema. Lakini Netanyahu ambaye wakati fulani pia akishutumiwa kwa kukwama katika makubaliano, siku ya Alhamisi alisema vita vitaendelea. Alisema kwamba hata baada ya kifo cha Yahya Sinwar si mwisho wa IDF kuacha mapigano kuwasaka Hamas. Israel itaendelea kuwasaka Hamas na kuwa viongozi wote pamoja na kundi zima, anasema waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Taarifa kutoka ofisi yake baada ya kuzungumza na Biden alisema viongozi hao wawili walikubaliana kwamba kifo cha Sinwar kimetoa fursa ya kushinikiza kuachiliwa kwa mateka huko Gaza na kwamba watashirikiana ili kufikia lengo hilo. Ikulu ya White House ilisoma wito huo, ilisema walijadili jinsi ya kutumia wakati huu kuwarudisha mateka nyumbani na kumaliza vita kwa kuhakikishiwa usalama wa Israel na Hamas hawawezi tena kudhibiti huko Gaza. Kadhalika, Israel inaamini katika kipindi ambacho wamemuua Yahya Sinwar ni wakati ambapo wataweza kulidhibiti vilivyo kundi hilo la Hamas pamoja na makundi mengine ya wapiganaji, wakiamini kwamba kuwaua viongozi wao kama walivyomuua kiongozi wa Hizbullah, na wakati huu walipomuua kiongozi wa Hamas ni wakati ambapo makundi hayo huenda yakasalimu amri na kuacha kupigana. Milwaukee, Harris alisisitiza jambo hilo. Amesema wakati huu unatupa fursa ya kumaliza vita huko Gaza. Kwa upande wake Kamala Harris yeye amesisitiza jambo hilo kwamba ni wakati huu ambalo linawapa fursa ya kumaliza vita huko Gaza. Harris alisema kizuizi kikuu kimeondoka. Haikuweza kufahamika mara moja jinsi Washington ilivyokusudia kuanzisha upya juhudi za kuachiliwa kwa mateka na kupata usitishaji mapigano. Katika wiki za hivi karibuni, utawala wa Biden umemlaumu hadharani Sinwar kwa kukwamisha mazungumzo, lakini kwa faragha pia imetilia shaka nia ya Netanyahu kufanya makubaliano. Mzozo unaendelea katika Mashariki ya Kati Umekuwa dhima ya kisiasa kwa utawala wa Biden kabla ya uchaguzi wa Novemba 5 wa Marekani. Harris anakabiliwa na shinikizo kubwa kutoka kwa Waamerika Waarabu, Waislamu na wapiga kura wa kiliberali kuhusu usaidizi wa silaha wa utawala wa Biden na uungaji mkono wa kidiplomasia kwa Israel, huku kukiwa na migogoro huko Gaza na Lebanon. Shambulio la Hamas mwaka jana liliwaua watu 1200 nchini Israel na kumalizika kwa kuwakamata mateka zaidi ya 250 kwa mujibu wa hesabu za Israel. Mashambulio ya Israel dhidi ya Gaza inayotawaliwa na Hamas yamesababisha vifo vya watu zaidi ya watu 4,000 na 42,000. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya eneo hilo ambayo imetoa taarifa hizo, huku ikiwahamisha karibu wakazi wake wote na kusababisha baa la njaa nchini Lebanon, ambapo Israel ilisema inalenga wanamgambo wa Hezbollah wanaoungwa mkono na Iran. Idadi waliofariki ni zaidi ya 2,000 kulingana na serikali ya Lebanon ambayo imetoa taarifa hizo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Matthew Miller alisema Washington sasa itaongeza juhudi zake za kujaribu kusukuma mbele pendekezo ambalo limekuwa mezani kwa muda mrefu. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Bwana Miller alisema Washington sasa itaongeza juhudi katika kupambana na kujaribu kusukuma mbele mapendekezo ambayo yalikuwa ya siku nyingi na ambayo yanapaswa kuzungumzwa. Waziri wa Mambo ya Nje Bwana Blinken tayari ameshazungumza na mawaziri wa mambo ya kigeni wa Qatar na Saudi Arabia kuhusu kukomesha vita na mipango ya baada ya vita kwa upande wa Gaza. Miller alisema, tunaona fursa sasa ambayo tunaitaka. Tunataka kukamata, kujaribu kuhakikisha kuachiliwa kwa mateka, alisema mshauri wa usalama wa taifa wa Biden Jake Sullivan. Itatubidi kufanya kazi ili kuhakikisha kwamba kifo chake kinashughulikia aina ya pigo la muda mrefu kwa Hamas ambalo sote tungependa kuona. Waziri wa mambo ya nje Blinken tayari amezungumza na mawaziri hao, na wakati huu ni namna sasa ya kujadili katika kujadili mambo hayo ya vita. Tunaona fursa sasa ambayo tunataka kukamata na kuonyesha juu ya kuachiliwa kwa mateka, kama alivyosema Rais Biden. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ya Bwana Joe Biden. Wakati huu anasema kwamba jambo la kwanza, anafurahishwa na kifo cha Yahya Sinwar ambaye Marekani imehisi ndiye aliyekuwa kikwazo kwa ajili ya kufanya mazungumzo katika kumaliza vita katika ukanda wa Gaza, lakini wanaamini kifo chake kitasababisha mateka wa Israel kurejeshwa, lakini pia ni sehemu katika kumaliza mzozo baina ya Hamas pamoja na Israel, licha ya mikwamo na changamoto ambazo zipo mbeleni, hasa juu ya kulipiza kisasi kwa Israel huko Iran, jambo ambalo wengi wanaliona kwamba si rahisi kwa makundi haya ya wapiganaji ikiwemo Hamas kukaa kimya ikiwa Israel itavamiwa. Ikumbukwe kwamba Hamas ni moja kati ya makundi ya wapiganaji wa Palestina ambao wanaungwa mkono vilivyo na Iran. Mtazamaji, na unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri ulimwenguni.